Ili jambo limetokea, tukalisikia, hatukuchukua jazba, tulikwenda kwa utaratibu, tukawafata kuwauliza, wakakiri kwambia bana, ni kweli tunaandaa silabasi, lakini tulichojikita nacho mambo ya imani yote tumeweka pembeni, hayo mtafundishana wenyewe wenyewe. Sisi tunasema tunafundisha uelewa na ufahamu juu ya dini. Ndugu wanahabari, tumepokea kwa masikitiko makubwa kwamba serikali sasa tena imekwisha andaa silabasi na muhtasari ya dini ya masomo na masomo ya dini na kuondoa mambo yote ya kiimani katika dini. Swali letu likaja, dini gani isiyokuwa na imani? Ni dini gani inafundishwa? Kwa hiyo katika mtindo huo, jambo linalotulazimisha kuamini kuwa sasa serikali inakuja na mfumo wa dini mpya, dini ambayo haina imani, lakini bado itaitwa Uislamu. Sasa nafikiri mambo ya kucheza na imani za watu sio mambo mema sana, ikizingatiwa kwamba dini yetu ya Uislamu na serikali ipo tofauti kubwa ya kimsingi baina yetu. Naamini sote yenyewe mnafahamu, mnaweza kuwa ni Waislamu baadhi yenu au Wakristo. Kiserikali tuna pombe halali na pombe haramu. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Katika serikali kuna zina halali na zina isiyokuwa halali. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa sasa serikali inataka kufundisha yenyewe dini, maana yake upo uwezekano wa kuingiza vitu visivyofaa na vikaitwa dini. Na izingatiwe katika Uislamu, si jumuiya za taasisi na taasisi za Kiislamu, sio shekhe, sio mufti, wala sio mwanachuoni mkubwa kwa kilemba cha aina gani anayeruhusiwa kufanya mabadiliko katika Uislamu. Ndugu waandishi wa habari, tulioko mbele yenu hapa ni viongozi katika jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania. Wa kwanza kushoto kwangu ni Sheikh Suleiman Daudi, huyu anatoka Education Panel. Anayefuata ni Sheikh Abdallah Mrisho Ndauga, anatoka Hayatul Ulama. Kulia hadi kwangu yuko Sheikh Hassan Abbas, anatoka Masjid Jamia Gongo la Mboto. Pembeni kabisa hapo yuko Sheikh Ponda Isa Penda kutoka Shura ya Maimamu. Na mimi ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha, ninatoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Kwa namna nilivyotaja kwa tofauti ya taasisi hizi, tunao utamaduni wa kukutana kama jumuiya na taasisi za Kiislamu kuongelea mambo muhimu yanayohusu mustakbali wa Uislamu, lakini pia mustakbali wa nchi yetu. Kwa hivyo katika utamaduni huo huo, jambo tulilokuitieni leo, tulikutana siku za nyuma, tukalizungumza, tukalichukulia hatua ambazo tutakwambieni leo, na leo tumeona sasa tukupeni habari hii vizuri, mtusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, kupata ninyi uelewa mpana juu ya dhana tunalolikusudia. Inawezekana kwa nyakati zenu tofauti mnaweza kulitolea taarifa vizuri. Kwa hivyo kwanza ni kuwapeni uelewa mpana nyie, lakini la pili ni kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa jamii yetu, kwa sababu jambo hili limehusu jamii vile vile. Kwa hivyo baada ya utangulizi huo, sasa nataka niingie katika kuwafikishieni taarifa tuliyokusudia kufika nayo kwenu. Juu kabisa, taarifa hii inatoka Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari, leo hii Alhamisi tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Kichwa cha habari ni mtaala wa serikali juu ya somo la dini. Ndio hasa kwa nini tunakutana hapa. Jambo hilo la serikali kuwa na somo la dini, kuwa na inafundisha dini, ndio inayotupa tatizo kubwa. Ndugu waandishi habari, katika kikao cha tarehe 23 mwezi wa 7 2023 kilichofanyika katika Masjidi Efa, Jijini Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu tulikutana kwa mshtuko mkubwa kujadili taarifa kwamba serikali inasimamia dini na kuifundisha. Ni jambo tulipata kwa mshtuko mkubwa. Mshtuko huu unakuja katika ukweli kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu serikali haina dini, na kwa kuwa mambo ya dini yako nje ya utendaji wa serikali na kila dini inasimamia mafunzo ya dini yake, na kwa kuzingatia kwamba dini na masomo yake yalipangwa kwa pamoja baina ya taasisi za dini na serikali kupitia vitengo vyake vya elimu na kuandaa silabasi au muhtasari na vitabu vya kufundishia. Sababu ya msiku wetu inakuja hapo, kwa maana serikali ilipokuwa ina haja ya kufundisha dini kwa Watanzania ilizitaka taasisi za dini na vyombo vya dini kuisaidia, kwa sababu serikali haina dini, tukiamini kwamba mambo yanayohusu dini ni mambo yanayohusu dini na waumini wake na viongozi wake. Na mbele yangu kuna ushahidi hapa, tunazo silabasi kutoka shule ya awali mpaka stashahada za vyuo vya ualimu, ikiandaliwa upande mmoja ipo nembo ya serikali kuhakiki kinachofundishwa, upande wa pili kuna nembo ya Waislamu wanayowasilisha yaliyomo katika mafundisho ya dini ili yasitoke nje ya mipaka ya dini. Serikali inazingatia uhalisia na ukweli na mfumo wa elimu unavyotaka. Maudhui na viongozi wa dini wanachangia kuhakikisha jambo hilo lipo. Na kwa mujibu wa historia ya masomo ya dini na kufundisha kwake, kulikishatokea serikali kuingilia masomo ya dini ya Waislamu kwa kupitia kualikwa huko, hatimaye ilikubalika masomo ya dini yataandikwa kwa pamoja baina ya wanadini na serikali na kupatikana silabasi na vitabu kuanzia ngazi ya awali hadi vyuo vya ualimu kama ninavyoonyesha. Hizi ni silabasi zilizokuwa shule ya awali mpaka vyuo vya ualimu kwenye stashahada. Kama mnakumbuka wanahabari, huko nyuma pameshawahi kutokea dini mseto, pameshawahi kutokea Edi Mashuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo wanadini kwa ujumla wetu, si Waislamu tu, wanadini kwa ujumla wetu tulikataa jambo hilo kwamba serikali sasa haiwezi kuwafundisha watu dini yao. Tukakaa kwa pamoja, ikakubalika kwamba basi serikali itasimamia mfumo wa kuandaa silabasi kwa mujibu wa mfumo wa elimu unapokwenda, na Waislamu wataangalia content ya dini zao. Ndugu wanahabari, tumepokea kwa masikitiko makubwa kwamba serikali sasa tena imekwisha andaa silabasi na muhtasari ya dini ya masomo na masomo ya dini na kuondoa mambo yote ya kiimani katika dini. Ili jambo limetokea, tukalisikia, hatukuchukua jazba, tulikwenda kwa utaratibu, tukawafata kuwauliza, wakakiri kwambia bana, ni kweli tunaandaa silabasi, lakini tulichojikita nacho mambo ya imani yote tumeweka pembeni, hayo mtafundishana wenyewe wenyewe. Sisi tunasema tunafundisha uelewa na ufahamu juu ya dini. Swali letu likaja, dini gani isiyokuwa na imani? Ni dini gani inafundishwa? Kwa hiyo katika mtindo huo, jambo linalotulazimisha kuamini kuwa sasa serikali inakuja na mfumo wa dini mpya, dini ambayo haina imani, lakini bado itaitwa Uislamu. Sasa tunafikiri mambo ya kucheza na imani za watu sio mambo mema sana, ikizingatiwa kwamba dini yetu ya Uislamu na serikali ipo tofauti kubwa ya kimsingi baina yetu. Naamini sote yenyewe mnafahamu, mnaweza kuwa ni Waislamu baadhi yenu au Wakristo. Kiserikali tuna pombe halali na pombe haramu. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Katika serikali kuna zina halali na zina isiyokuwa halali. Katika dini hatuna vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa sasa serikali inataka kufundisha yenyewe dini, maana yake upo uwezekano wa kuingiza vitu visivyofaa na vikaitwa dini. Na izingatiwe katika Uislamu, si jumuiya za taasisi na taasisi za Kiislamu, sio shehe, sio mufti, wala sio mwanachuoni mkubwa kwa kilemba cha aina gani anayeruhusiwa kufanya mabadiliko katika Uislamu. Kwa hivyo hii linalokuja sasa, ikiwa sasa wanaoendesha na kusimamia mafunzo haya ni serikali ambayo haina dini, tunataraji kupata mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuchafua hali ya hewa katika kipindi kijacho. Ndugu wanahabari, Kwa mkutano wetu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kutokana na uzito wa jambo hilo, tuliazimia kuandika barua kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, barua ya kumuomba tukutane naye ili tuangalie jambo hili kwa mustakabali wa taifa letu. Barua hiyo ilifika ofisini kwake Dodoma tarehe 25 ya mwezi wa 7 2023, lakini cha kusikitisha mpaka sasa hakuweza kutuita wala kutujibu chochote juu ya barua hiyo. Kwa uzito wa jambo tulitegemea ama tukutane katika kikao hicho, inawezekana kwa ratiba zake haingekuwa rahisi, lakini tupewe taarifa basi. Taarifa yenu tumeipokea, tunaipangia wakati fulani, au ninakukabidhini watu fulani kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo. Kukaa kimya ya kunyamaza inaendelea kutupa wasiwasi, ikizingatiwa hichi tunachokisema silabasi zimekwisha tayarishwa, ziko tayari na sasa vinaandaliwa vitabu vya dini na serikali. Kwa kuwa tuliandika barua, tunamuomba waziri akutane nasi ili kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu na kuepusha kuvurugika kwa amani na utulivu. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini. Ili tunalisema wazi, Waislamu tunakataa kwamba serikali sasa awe mmiliki wa dini. Dini ziachwe kwa wenye imani zao na dini zao. Sisi Waislamu tunakataa serikali kumiliki dini na silabasi za masomo ya dini ya Kiislamu. Jambo hili halikubaliki kwa sababu serikali yenyewe haina dini na sasa imeandaa mafundisho ya dini ya Kiislamu na kuondoa mambo yote ya kiimani. Tunaamini njia hiyo sasa ni kuondoa Uislamu katika uhalisia wake, kwa sababu dini bila imani haipo na imani bila ya dini hiyo siyo imani. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kupitia kikao hichi kwa jambo hili zito kama mnavyolisikia, naamini mnajua mguso wa kiimani namna ulivyo, basi serikali isijenge mazingira ya kuchafua hali ya hewa. Nchi yetu ni amani, na sisi tungependa sana kuwa na amani ya kudumu, lakini kwa sababu utaratibu unakwenda visivyo. Wakati wa kuandaa silabasi hizi yalikutana makundi ya jumuiya na taasisi za Kiislamu na wataalamu wake, wakakaa na serikali sio kwa dakika 20, kwa masiku kadhaa wakiandaa silabasi hizi. Tofauti iko wapi? Njia hiyo iliyokutumika mwanzo sasa haifai kwa kiasi gani? Na kwa nini serikali sasa inaamua kufundisha dini yenyewe badala ya kuachia wanadini? Kwa hivyo tungependa sauti hii niisaidie iwafikie wanajamii, lakini iwafikie na vyombo vya serikali vinavyohusika na mamlaka haya. Tungependa kabisa nchi yetu ibaki katika amani na utulivu na kuheshimu imani ya kila mmoja wetu, pasiingie dharau ya namna hii kuharibu imani za watu na kuamua kuzifundisha kwa namna ambavyo serikali inaona inafanyika. Tunazo taarifa kidunia, maeneo mbalimbali, mifumo ya taaluma inabadilishwa, mambo ya elimu ya jinsia moja yanaingizwa kwenye masomo, mambo ya ushoga yanaingizwa katika masomo. Sasa serikali kwa kutaka kumiliki dini isije na ikahama ikafikia huko sasa tukaanza kuona dini Uislamu tena inafundisha mahusiano ya jinsia ndio moja, ndoa za watu wa jinsia moja tena zinatoka katika anwani ya Uislamu. Hilo litakuwa ni jambo ambalo litachafua hali ya hewa na kuvuruga amani ya nchi yetu. Haya ni mazungumzo na waraka ulioandaliwa na Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu, na mimi ni amiri wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niwaambieni kisiasa, naomba kuwasilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna swali kidogo.
Jaribu.
Na endapo serikali itashindwa kusikiliza ombi lenu hilo kwa upande wenu, sasa mikakati yenu itakuwa?
Swali lako ni zuri. Anasema hivi, endapo serikali itashindwa kulikubali hilo jambo lenu, nini cha kufanya? Hatutegemei kwa jambo hilo kutokea, kwa sababu serikali itakuwa inapingana na katiba yake yenyewe. Katiba inasema serikali haina dini. Sasa wewe uwapangie watu utaratibu wa dini yao, unatoka wapi? Maana yake ni kwamba serikali itakuwa imeshindwa kusimamia kwenye wajibu wake. Ili jambo sasa halitakuwa jambo la kikao hiki, litakuwa ni jambo la Waislamu kwa ujumla. Sisi tunakwenda kwa utaratibu, na ndio maana tumepita njia hizi. Tumewaona wahusika, tumeandika barua kwa waziri, Tumejadili na tuliambiwa bwana, kama mnaona kuna dosari ya silabasi, hebu tutengenezeni kama tulivyotengeneza hizi mwanzoni, wakazipitisha, tukatengeneza tena, wakaweka pembeni. Inazidi kutupa imani kwamba hiyo wanakorofisha kwa makusudi. Kwa hivyo kitakachotokea, maana yake pale unapogusa imani za watu, hilo jambo ni hatari sana kwa mustakbali wa mahali popote tu, sio hapa kwetu peke yake. Kwa hivyo jambo hilo siwezi kukwambia leo itakuwaje, lakini jambo linapogusa imani ya watu sio kikao hichi tena. Hili jambo la Waislamu na wanadini. Maana tunazungumzia, tuzungumzie Uislamu peke yake, hata Wakristo nao liko jambo hilo. Kwa hivyo naamini hili itakuwa lina mguso mkubwa wa dini na inaweza ikatuvurugia amani na utulivu wetu inshallah.